Kwingineko ni kuwa jeshi la polisi nchini Tanzania limetangaza kuitambua gari linalosadikiwa kutumia kumteka nyara bwenyenye Mohamed Dewji ambaye alitekwa nyara siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita jijini Dar es Salaam. Jeshi hilo limearifu kuwa gari hilo liliingia nchini humo Septemba mosi mwaka huu, likatokea nchi jirani ambayo jeshi halijataja haswa ni nchi gani kwa sababu ya usalama. Mwanahabari wetu Rajab Hassan ana maelezo zaidi.
Tukio la kutekwa nyara kwa bilionea kijana Mohamed Dewji hapa mjini Dar es Salaam bado kiza ni kinene. Lakini siku ya leo mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini Tanzania Simon Nyakoro Sirro ametoa kile ambacho jeshi la polisi limeweza, ikiwa ni picha ya gari ambalo linasadikiwa kuhusika katika utekaji nyara wa bilionea huyo kijana wa Afrika.
Kwa hiyo kuna juhudi kubwa sana imefanyika, lakini kikubwa zaidi tulipata taarifa kwamba gari hili limetokea nchi jirani.
Taarifa zaidi za jeshi hili zinaarifu kwamba gari ambalo limetumika katika utekaji liliingia nchini Tanzania tarehe 9 mwaka. Vile vile tukio hili linaibua mipango ya jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kila eneo ndani ya jiji hili la Dar es Salaam kuna kuwa na kamera za ulinzi CCTV.
Na nchi yetu kama nilivyosema sio kisiwa ambacho kimejitenga. Ni wakati mwafaka sasa kuweka nguvu sana kwenye CCTV camera. Zinasaidia sana, hizi teknolojia zinasaidia sana, kwa maana kwamba ni rahisi kutrace, lakini pia inafanya hata mtu anataka kufanya tukio anakuwa na woga.
Juhudi zaidi zinaendelea kufanyika ili kubaini kina na nini kwa nyuma ya tukio la kutekwa nyara kwa bilionea kijana Mohamed Dewji. Mimi ni Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.